Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ameisihi Menejimenti ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania LRCT kuendelea kuwa na mikakati madhubuti ya kusimamia mabadiliko ya tume kwa karibu na kufanya mawasiliano na watumishi wote wakati wa utekelezaji ili kuwe na kipindi cha mpito chepesi cha utekelezaji wake. Profesa Kabudi ameyasema hayo Jijini Dodoma wakati akifungua mkutano wa 21 wa Baraza la Wafanyakazi wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania.
Baraza la wafanyakazi halina budi kuelewa kwa ufasaha mipango mbalimbali ya taasisi za serikali na kuwaelimisha watumishi wengine kuhusu mipango hiyo. Wajumbe wa baraza la wafanyakazi pia hawana budi kuelewa vyema bajeti ya tume na jinsi mipango iliyowekwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 24/25 inavyotekelezwa na mikakati ya mipango hiyo kwa kufuata sera, mikakati na mipango iliyopo. Ni wazi katika kutekeleza mipango hii kuna changamoto zinazojitokeza. Hata hivyo, baraza linabidi kuwa mshiriki mkubwa katika kubuni mbinu mpya za uendeshaji na namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Na hapa naomba sana nisisitize kuwa baraza la wafanyakazi lisifanye kazi ya kupokea malalamiko tu kutoka kwa wafanyakazi, bali liwe ni chombo cha kuweka mazingira mazuri yatakayowafanya watumishi kutimiza majukumu yao na wajibu wao vizuri na kwa ukamilifu na kwa ufanisi mkubwa. Mada ya nne katika mkutano huu inahusu utekelezaji wa muundo mpya wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Tume kwa sasa inatekeleza muundo mpya ambao umeidhinishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 14 Juni mwaka 2024. Maana si muda mfupi uliopita, mwezi Juni, leo tuko Novemba, ambao kwa kiasi kikubwa umeongeza idara, vitengo, sehemu na majukumu ya ndani ya taasisi. Hali hii inaweza kwa muda mfupi utekelezaji wake uanze ikasababisha changamoto. Jambo lolote jipya mwanzo lina changamoto, na hapa changamoto za hapa na pale. Ni wasihi mzijue changamoto hizo kwa pamoja na lazima mzitatue ili utekelezaji wa majukumu ya tume uendelee. Niwakumbushe kuwa taasisi inapofanya mabadiliko ya muundo wake huwa ni safari nyeti ambayo inataka kuungwa mkono na kila mtu kwa nafasi yake ndani ya taasisi.
Mheshimiwa Waziri, mgeni wetu rasmi, katika kikao hiki leo, mada ambazo tutakuwa nazo, moja ni pamoja na maendeleo ya utekelezaji wa mpango wa bajeti wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kwa mwaka huu wa 2024/25, lakini maandalizi ya awali ya maisha ya kustaafu, yani pre-retirement life, lakini pia tutaangalia uendeshaji wa SACCOS. Kutakuwa na mafunzo yatatolewa kwa ajili ya kuwasaidia watumishi kuweza kufahamu na lakini pia pengine baadaye kujiunga na mfuko wa kuweka wa akiba na mikopo. Lakini pia kutakuwa na mada kuhusu maendeleo ya utekelezaji wa muundo mpya wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ambayo ulipitishwa rasmi tarehe 18 mwezi Juni mwaka 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yangu kwamba mkutano huu wa 21 wa Baraza la Wafanyakazi na mada zitakazotolewa au kujadiliwa katika mkutano huu hatimaye zitakuja na matokeo chanya ambayo yatasaidia kuimarisha Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, lakini kuleta ufanisi katika kutenda kazi kwa watumishi wa tume katika kada mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa upande wa wizara kwa kutuwezesha pia kupata nafasi mbalimbali, fursa mbalimbali za watumishi wetu kwenda kusoma. Kwa mwaka huu wa fedha tulipata ufadhili wa mtumishi mmoja kwenda kusoma kule China kwa kozi ya wiki 2 na amerudi na ametoa taarifa. Kwa kweli tunashukuru sana katika eneo hilo na Mpigie makofi Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya haya. Lakini pia tukuahidi tu Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na maelekezo yako uliyoyatoa kwenye siku ile ya tarehe 16 Oktoba wakati tukabidhi zile taarifa kwamba yale ambayo tunadhani kwamba ni changamoto tuyafanyie mapitio, hususan kuhakikisha kwamba taasisi yetu ya yani Tume ya Kurekebisha Sheria inakuwa taasisi mahiri katika utafiti na kuwezesha kada mbalimbali kuingia ndani ya Tume ya Kurekebisha Sheria ili sheria zinazotungwa au zinazorekebishwa ziwe zinaakisi masuala ya kitaalamu zaidi.
Mkutano wa 21 wa Baraza la Tume ya Kurekebisha Sheria unaofanyika hapa makao makuu ya nchi na kuwakutanisha watafiti hawa katika masuala mbalimbali ya sheria, huku kipaumbele katika tafiti kikielekeza katika uchumi wa anga na akili unde. Mimi ni Lulu Mkinga.